Katika wafu, tujaliwe kuishi kwa furaha pamoja naye bila mwisho. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Naomba nirudi kwenye maandiko kwa sababu ndo sehemu ambapo tunafarijiana. Maandiko yanasema na yataendelea kudumu na yatabaki hivyo hivyo. Ukifungua kwenye Mwanzo 3 mstari wa 19, maandiko yanasema kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia hiyo ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi, wewe mavumbini utarudi. Lakini katika maandiko mengine, hilo nililokuwa nimelisoma ni Injili, nikienda kwenye Qur'an inatuambia kwamba kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kila kitu kitatoka hapa duniani, itabaki dhati yake tu Mwenyezi Mungu. Nikienda kwenye Qur'an inatuambia kwamba kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kila kitu kitatoka hapa duniani, itabaki dhati yake tu Mwenyezi Mungu. Lakini kuna maandiko mengine vile vile yanasema kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Ndugu zangu, tumeshuhudia mengi na itakuwa ni kumbukumbu. Kwa umeme alioweka karibia kila kijiji, vimebaki vijiji vichache.
Marehemu John Pombe Magufuli, kazi kubwa iliyobaki tumuombee yeye mwenyewe marehemu, lakini tuombee familia yake, lakini pia tuombee serikali iliyobaki, kwa sababu lazima maisha yaendelee.
Pamoja na kuomboleza, lakini tuanze kwanza kwa kumshukuru Mungu kwa kutuletea mtu hapa duniani, hapa Tanzania, ambaye alikuwa anaitwa John Joseph Pombe Magufuli. Niwaombe ndugu zangu, Mheshimiwa Rais alikuwa na msemo wa hapa kazi tu. Kwa hiyo niwaombe, wakati tunaendelea na maombolezo ya siku 21 na kuchapa kazi, tuchape. Hapo ndipo tutakapokuwa tunamwenzi rais wetu.
Kweli tumepokea kwa masikitiko makubwa sana. Fanya mengi sana katika nchi hii ambayo mengi kwa Tanzania sisi ilikuwa ni ndoto. Tunamwombea Mungu aipumzishe roho yake mahali pema peponi. Tunaamini sote ni njia moja, pamoja na kubaki na majonzi, lakini tunaamini ipo siku tutaonana naye.
Nililia mpaka asubuhi na mpaka sasa hivi bado nalia. Yaani kinachonifanya nilize sana, mimi nilikuwa mwalimu lakini nistaafu kabla ya muda wangu kwa sababu ya nini? Ya ugonjwa wa kansa. Ugonjwa wa kansa nimeanza kuumwa toka 98. Nimeugua kwa muda mrefu lakini sikupata matibabu kikamilifu. Kwa kweli nimeathirika kulingana na nini? Lakini alipoingia tu Magufuli, na nilikuwa nagharamia gharama kubwa. Nikienda Ocean Road kwenye matibabu sipungui 600,000 700,000. Lakini alivyoingia Magufuli kwa kweli matibabu yamekuwa mazuri na bora zaidi, na vipimo vile vinavyopima kansa vinatupima kina mama. Ameweka mashine kubwa ambazo kwa kweli zimenifanya mpaka mimi nimshukuru Mungu na ninamshukuru Magufuli.
Nililia sana usiku kucha, bado tunaendelea kuomboleza kwa yale yote aliyotutendea Mheshimiwa Rais, hatuna budi kuyaenzi. Kwanza, enzi za uhai wake Mheshimiwa Rais ametupa kipaumbele kama wanawake katika nafasi za uongozi, hilo namba moja. Lakini pia kutetea wanyonge na kuhakikisha anafuatilia hususan watu wa hali za chini. Akisikia taarifa kwamba hapa pana kitu lazima afuatilie, akasikilize, Hata watu wa hali za chini alikuwa anasimama, anaongea nao, anacheka nao. Si ule upendo na mshikamano aliyokuwa anausema baba wetu wa taifa, rais wetu John Pombe Magufuli, kwamba alimtanguliza sana Mungu na hakujali itikadi na wala hakujali dini. Alimtanguliza kwanza Mungu kwamba jamani, tumtangulize Mungu ili tuweze kusonga mbele na tuweze kufanya mambo yetu, tuweze kufanikiwa.
Mimi kwa kweli, sisi kama wazee tutamuenzi kwa namna zote. Huruma kwa wazee, hapa kazi tu, na wazee wameitikia katika ile kauli mbiu ya hapa kazi, na ndio maana wazee wanajitahidi nao kufanya kazi na mambo mengi ambayo John Joseph Magufuli alikuwa anayasema kwamba tumtangulize Mungu, ndo mambo yetu, tutaendelea kuijenga Tanzania.
Kweli nimevipokea ni kwa uchungu zaidi. Kwa kweli nimejisikia vibaya mno. Maana baba yetu alikuwa anatupenda, alikuwa anatutetea. Ndio maana kwa kweli nimejisikia uchungu kina mama. Tulikuwa tunapolia shida zetu alikuwa anatusikiliza sana. Mimi limenipa faraja kubwa sana kwa sababu tumeungana nao pamoja na wanaosali na wasiosali. Kwa hiyo tumeungana kwa pamoja kuomboleza hiki kifo cha Magufuli.
Ewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Kwenye gari anachukua anaweka.
Mabena Filling Station iliyopo Mwaka Tunduma, barabara ya Sumbawanga, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango bora na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunapenda kuwafahamisha taasisi na makampuni tunatoa punguzo kabambe kwao. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0748 40 34 13. Narudia 0748 40 34 13. Mabena Filling Station, tunajali chombo chako. Nyote mnakaribishwa, mnakaribishwa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.